Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawaumiza vichwa sana watu au vilikuwa vinawasumbua sana watu na ni kutokana na malalamiko ya msanii Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana aliweka malalamiko kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti mpaka akawahusisha waheshimiwa viongozi wa Wizara ya Sanaa na Burudani, Utamaduni na Michezo kuhusiana na hili swala, akiwa analalamika kwamba tokea ajiunge na kampuni ya usambazaji wa mziki wa kazi za sanaa ambayo inafahamika kwa jina la ZIIKI, ni kwamba Harmonize amedai kwamba alikuwa halipwi fedha zake kwa miaka mingi tu tokea alivyojitoa WCB, na akadai kwamba kuna uwezekano kwamba fedha zake zikawa zinaenda WCB bado, yani maokoto ya kazi zake yanakwenda huko. So hiki ndo kitu ambacho Harmonize bwana amekuwa akilalamika sana. Alilalamika takriban mara mbili hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alilalamika alafu akanyamaza, and then baadaye tena akaja akalalamika kuhusiana na kwamba bado hajalipwa na ripoti za kuhusiana na mauzo na maokoto ambayo yanapatikana kutokana na kazi zake za kimuziki wala hajawahi kutumiwa. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa kama nilivyokuambia katika update zilizopita kwamba kampuni hiyo ya mziki ya usambazaji wa mziki hapa Afrika Mashariki kwa ujumla ni kwamba walikuja kufanya interview au kufanya mkutano na waandishi wa habari na wamezungumza kuhusiana na swala hilo na wakatilia mkazo kwenye upande huo wa swala zima au sakata la malalamiko ya Harmonize akiwa kama pia ni mteja wao. Umeona eh? So wameelezea kwamba Harmonize bwana, kuna mikataba ambayo waliingia, lakini pia vile vile ukiachana na swala la mikataba hiyo, mikataba kopi zake zote Harmonize anazo, kwa hiyo anafahamu kila kitu ambacho kinachoendelea. Lakini pia vile vile ZIIKI wamezungumza wameaddress hiyo situation na kwamba eti kudai kwamba yeye halipwi. Kwanza kabisa kuhusiana na swala la ripoti Harmonize anatumiwa kila mwezi, na hata kama zingekuwa ripoti hazifiki, kuna uwezekano kwa sababu yeye anayo password na email ambayo alitumia kujiunga na kampuni hiyo ya usambazaji wa mziki, ni kwamba anavyo hivyo vitu, anaweza akavitumia kwa ajili ya kuviandika anaweza akavitumia hivyo vitu kwa ajili ya kulog in katika akaunti yake, na anaweza akadownload ripoti akaona kiasi cha fedha ambacho anaingiza kwa kila mwezi. Umeona bwana. Lakini pia vile vile akaelezea kwamba kuna kiwango cha fedha ambacho huaga kila msanii anatakiwa afikishe katika swala zima la mauzo. Ukifikisha hicho kiwango moja kwa moja lazima utalipwa, lakini kama hujafikisha hutolipwa. Lakini kwa mujibu wa Harmonize huaga anafikisha kwa jinsi wenyewe walivyoelezea kwamba huaga anafikisha hicho kiwango na fedha zake huaga anatumiwa. Sasa kitu ambacho anachosema kwamba hajatumiwa au hatumiwagi maokoto yake ni kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo ZIIKI pia wamekanusha kuhusiana na story ambazo kuhusiana na habari au malalamiko ambayo Harmonize ameyazungumza. Lakini pia vile vile wakaja tena wakazungumza tena swali lingine alivyoulizwa huyu kiongozi wa ZIIKI kwa upande wa Afrika Mashariki, aliulizwa tena swali lingine akasema kwamba kuna baadhi pia ya document ambazo Harmonize anatakiwa asign lakini amekuwa akikwepa kusign. Sasa hatujajua kwamba hizo ni document gani, lakini of course tunaelewa kabisa kwamba sio kwamba kila kitu anaweza akakizungumza public hivi katika mitandao. Kuna vitu vingine hawezi akaviweka wazi, ni vitu ambavyo ni siri ya kambi ya kampuni au kati ya kampuni na mteja wao ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo amejitahidi kuexplain, lakini wameeleza kwamba kila kitu kiko sawa, hakuna fedha yoyote ile ambayo anachukua mtu mwingine, hakuna fedha ya Konde Gang ambayo kuna mtu mwingine anapokea, hapana. Fedha zote lazima zitakwenda kwa Harmonize au tayari zimeshakwenda, haijulikani kwa nini yeye amekuwa anazungumza hayo. Lakini pia vile vile wameulizwa pia ZIIKI swali kuhusiana na kwamba inakuwaje kwenye swala la malalamiko kama haya, msanii mkubwa kama Harmonize hapa Tanzania anavyotoa malalamiko kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama vile je, hili swala nadhani linachafua kidogo kampuni au linachafua brand ya kampuni hii ya ZIIKI, je, wanalichukuliaje hilo? So kuhusiana na swala hilo, of course wamedai pia ni kitu ambacho sio kizuri kwa upande wao, kwa sababu wakiwa kama kampuni wateja wao ndo hawa wasanii. Sasa iwapo kama msanii mkubwa kama Harmonize akiwa analalamika kama hivi, huaga inawachafulia brand kwa namna moja au nyingine, na ni kitu ambacho sio kizuri akijakaa professional, kwa sababu Harmonize ilitakiwa awasiliane nao. Kuna jinsi ya kuwasiliana nao, kuna email na kila kitu. Pale tu alivyosaini mkataba kuingia katika mkataba na hii kampuni, walipewa mbinu ya kuwasiliana nao iwapo kama kuna changamoto yoyote ile ambayo unakutana nayo, kwa sababu hata wakati wanaenda wanasaini huo mkataba Harmonize hakutangaza mtandaoni. Lakini sasa inakuwaje anapokutana na changamoto kama hizi, badala ya kuwatafuta wao anaenda kutangaza mtandaoni? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakikuwa kizuri na imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wao ZIIKI Media. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii kuhusiana na hili sakata bwana, imekuwa ni moja kati ya topiki kubwa sana ambazo zimetrend huko mitandaoni na katika peji nyingi sana zimesambaa. Katika peji nyingi sana ni kwamba kuna Page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii situation kwa ujumla. Kwa mfano, kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana ZIIKI wamejibu kuhusiana na tuhuma za kumdhulumu Harmonize. Wameeleza tatizo lilikuwa kwao. Umeona bwana? Haya, wameeleza kwamba tatizo lilikuwa kwao. Haya, hapa akaelezea vizuri hapa chini kwamba siku ya leo wawakilishi wa kampuni ya kusambaza na kuuza mziki inayofahamika kwa jina la ZIIKI wamekutana na waandishi wa habari na kuongea baadhi ya maneno au baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo aliyoongea ni pamoja na kuhusiana na malalamiko ya Harmonize kuhusu kuibiwa na kampuni hiyo. ZIIKI wameweka wazi sababu ya malalamiko yote ya Harmonize na maswali wameulizwa kuhusiana na malalamiko ya msanii mkubwa kama huyo kwa kampuni kama ya kwao kuwa inaweza ikawa ni doa. So huyu dada ametoa majibu kuhusiana na swala hilo kama nilivyokuelezea. Umeona bwana? Haya. Kuna issue nyingine ambayo pia huyu dada aliulizwa hili swali lakini hakujibu vizuri. Ni kwamba kuna mwandishi wa habari alimuuliza swali kwamba je, ni kwamba wakati Harmonize anaenda kusaini mkataba kuna fedha alilipwa, alafu ile fedha inatakiwa akawa alikuwa kwa mujibu wa mkataba ilitakiwa awe anakatwa taratibu taratibu, lakini at the end of the day imekuja kuonekana kama vile ile fedha aliyopewa Harmonize kwa ajili ya kuinvest katika muziki wake, sasa huku amekuwa katika yale makato ndo anakatwa almost 100% kiasi kwamba hata hela ambayo anayoingiza haioni. Umeona, hicho ndo kitu ambacho aliulizwa, lakini katika nimefuatilia sijaelewa huyo dada alichojibu. Umeona bwana, lakini still wamejitahidi sana kutoa ufafanuzi kuhusiana na hili swala, lakini Harmonize inachotakiwa hapa kufanya ni kwenda kuonana nao, kuzungumza nao, kwa sababu nadhani hili swala wanalifanyia kazi kama mwenyewe alivyosema. Huyu dada amesema kwamba hili swala lipo katika, wanafuata sheria na watahakikisha kwamba mteja wao analizika. Umeona bwana. So hapa kuna page nyingine wamezungumza pia the same thing kwamba meneja wa kanda ya Afrika Mashariki wa kampuni ya usambazaji wa mziki duniani ZIIKI Media anaitwa Camila amefunguka kuhusiana na sakata la Harmonize kutuhumu kwamba wamemdhulumu pesa zake kutoka kwenye mapato ya digital platform zake. Okay, page nyingine hapo akaja akaelezea kwamba meneja wa kanda, okay, the same thing. Haya, kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana ZIIKI Media wamemjibu Harmonize, wanadai kwamba hawahusiki na publishing ya kazi zake, tatizo hana uvumilivu. Huyu hapa mwanadada anaitwa Camila ambaye ni meneja wa mziki wa kampuni hiyo ya ZIIKI kwa upande wa Afrika Mashariki akitoa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo. Yeah, of course wamesema hivyo kwamba kwenye swala la maokoto wao kazi yao ni kusambaza, lakini kwenye swala la kukusanya mapato wao hawahusiki, ila walizungumza pia na Harmonize kwa ajili ya kwamba wamtafutie kampuni hiyo ya kwamba yani hawa ZIIKI wao ni usambaza, wao kazi yao wao ni kupromote, lakini sio kukusanya hela. Sasa Harmonize akamwambia kwamba kuna kampuni nyingine ambayo itatumika au kazi yake ndio hiyo kukusanya maokoto ya hizi kazi zake za kimziki, kwa sababu hiyo kampuni pia sometime, kwa mfano ngoma ya Harmonize inaweza ikapigwa hata katika movie labda ya huko Marekani, inatakiwa Harmonize alipwe. Sasa kuna kampuni kazi yake ni kufuatilia hivyo vitu. Sasa Harmonize akaambiwa kwamba tukuunganishe na hiyo kampuni, njoo usaini mikataba kwa ajili ya sisi tukutafutie kampuni ili usaini nayo mikataba kwa ajili ya kufuatilia hivyo vitu. Harmonize hakwenda mpaka leo. Kwa hiyo hivyo ndo mambo jinsi yalivyo. Haya, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.